Hodi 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 mizimu, hodi hodi wa mababu, hodi hodi wafalme. Nimekuja hapa siku ya leo, siku ya Alhamisi. Nimekuja hapa kuwaletea chakula. Chakula chenu ni hichi. Hichi ni chano, hiki ni chakula chenu nimewaletea. Naomba mkipokee, naomba mkitumie chakula hiki. Nasema hodi hodi wazimu hote, hodi hodi washarifu, hodi hodi wafalme wote mnaomiliki uganga huu. Naomba siku ya leo nimekuja kuwaletea chakula chenu ambacho ni chano. Ndani humu kuna vyakula vyote mnavyovitumia. Naomba mvipokee. Sadaka zenu ni hizi, chakula chenu ni hichi. Maana bila nyinyi hakuna kinachoweza kwenda. Ndio maana nimekuja kwenu kuwaomba kwamba siku ya leo nimewaletea chano, nimewaletea chakula muweze kukipokea. Naomba mizimu yote muweze kupokea chakula chenu. Hodi hodi wafalme, hodi hodi mizimu, mizimu yote na bara na pwani mnaomiliki. Falume hizi ni za bahari, falume hizi ni za majini, falume hizi ni za mizimu. Naomba mizimu ya pande zote, mizimu yote mnaoweza kuongoza miliki hii, utawala huu, basi nimekuja kwenu kuomba, kuja kuwaomba enyi mizimu yote muweze kutusaidia, muweze kufungua, mfungue tiba za watu wote wanaokuja kuomba msaada katika miliki yenu. Mfungue za wateja wote, wakina Juma, wakina Abdalla, wakina Hasani, wakina Mariam, wakina Adalia, wakina Esther, wote waliokuja hapa kuja kuomba msaada. Siku ya leo nimewaletea na kufanya maombi. Wale watoto wenu wote niliowaleta hapa Alhamisi iliyopita, basi siku ya leo tumeandaa chano. Tunaomba muweze kufungua mambo yao, mfungue baraka zao, mfungue yale yote waliokuja kuwaomba. Basi siku ya leo wamefanikiwa na nikuja kuwaletea chano, basi na mimi nimewaletea chano yenu. Naomba mizimu na wafalme wote muweze kutusaidia kufungua njia, kufungua baraka. Aliyeomba biashara basi mfungue biashara zake. Aliyeomba mafanikio basi mfungue mafanikio yake. Aliyeomba kupata mtoto basi apate mtoto, apate baraka hiyo. Aliyeomba kwenda safari yake ya masomo akafanikiwe, basi naomba mtoto huyu afanikiwe. Aliyeomba kusema biashara zake zifunguke katika mizimu hii, basi naomba mumfungulie. Aliyeomba kumiliki mali katika biashara zake, mali zake zikue na ziongezeke, basi wote waliokuja hapa, mimi leo mjukuu wenu, mtoto wenu, nimekuja hapa kuomba, maana nafanya shughuli hizi kwa mwongozo wenu, basi naomba muweze kuwasaidia wote. Enyi mizimu yote wa bahari, washarifu, maruhani, subiani, jini mganga, mkaguru, mzuza, mngumi na ndondo, nimekuja hapa kuwaomba mizimu wote. Naomba na kafala nani, chano hii imepokelewa, naomba muweze kusaidia, naomba muweze kuongoza tiba hizi ziendelee kufanyika, na wanaofanikiwa na kuja kutoa shukrani kama hivi, basi waendelee kufanikiwa. Naomba mizimu wote muweze kutusaidia. Pepa pepa mizimu kagone kagule. Hodi hodi masharifu na wafalume wote, naomba muweze kutusaidia, tunaomba muweze kutuongoza, watoto wale wote muweze kuwasaidia. Karibuni, karibuni, karibuni sana, karibuni mizimu, karibuni wafalume, karibuni masharifu, karibuni maruhani wote, tunaomba muweze kusaidia kwa uwezo wenu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunasema pepa mizimu kagone kumoso na kuluma. Enyi ndugu zangu, siku ya leo nimekuja hapa kwenye mizimu. Hapa ni mzimuni. Huu ni mti mkubwa sana, na mti huu unaitwa ni mbuyu. Ukiangalia juu utakuta una matunda, na mbuyu huu uko pembezoni wa bahari. Tunasema mbuyu huu ni mbuyu wa mizimu. Tunafanya matambiko. Watu wengi wanapokuja katika tiba, wamekuja kilingeni, wamekuja kupata tiba. Wanapopata tiba, basi lazima uwalete kwenye mizimu kama hapa waje kuomba. Wanakuja kuomba hapa ili waweze kufunguliwa mambo yao. Baada ya kuwatibia lazima walete hapa kwenye mizimu wafanyiwe tambiko. Kwa hiyo walikuja hapa kwenye mizimu tukafanya tambiko. Baada ya kufanya tambiko siku ya leo, walikuja Alhamisi iliyopita. Siku ya leo ikabidi nilete chano tena kwenye mizimu kuja kuwaomba. Kama mnavyoona hapa ni mzimuni, na hii ni sehemu ya majini, pia sehemu ya mizimu. Kwa hiyo hapa ndipo tunapokuja kuomba mizimu iweze kufungua, iweze kutusaidia, na wale waliokuja kuomba basi mambo yao yamewafungukia. Wakaniambia, mama, tunaomba utupelekee chakula kule kwa mizimu au utupelekee sadaka yetu, na vile vile ukatuombee waendelee kutufungulia zaidi. Kwa hiyo siku ya leo nikasema ni vyema niweze kufika hapa na kufanya maombi. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa tuko mzimuni, na hii ni mizimu, na hapa kuna wafalme, hapa kuna majini.
Ndipo tunapofanya maombi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja kushare na nyinyi, msije mkasema Mama Kavumo muda mwingi hatujawahi kuona hata shughuli zake anapotambika. Kwa hiyo tunatambika kwenye mizimu na mtaona tena kwa mara nyingine tukitoka hapa kuelekea baharini kusafirisha chano, ambao hiyo ni chano tena inakuwa ni chakula cha majini. Hapa ni mzimuni, tunatoka katika mizimu tunakwenda kusafirisha chano cha majini. Kwa hiyo hiyo chano cha majini siku ya leo tunaposafirisha chano ya majini, na maana ni chano kwenda kuwapa tena chakula majini ambao nao pia wanaweza kutusaidia. Tunapoomba vitu mbalimbali kutoka kwenye majini, wanapoweza kukufanikishia lazima pia wapelekee zawadi au wapelekee sadaka. Kwa hiyo ndugu zangu, endeleeni kunifuatilia mimi Dr. Mama Kavumo, au tuendelee kuelimishana namna gani tunaweza kufanikiwa kupitia tiba asilia. Karibuni sana.